So Sunday tulisahau kuwaambia kuna umuhimu katika this festival. Kuna umuhimu wa kukula na kukunywa meza la Bwana, Holy Communion, because this is the meaning ya kwamba tuna celebrate the body and the blood of Jesus. So leo tuko naye hata kama Sunday hatukutangaza hii. Bwana asifiwe. Before nianze kuhubiri, ningetaka kumuuliza Were akubali kunipatia background ya black. That is it. Don't change. Bwana asifiwe. Hello everyone. Nani yako tayari kusikiza neno? Asante sana. So leo ninataka kuhubiri kuhusu the value of the salvation. The value of the salvation. Hii ni nini? Udhamana wa nini? Udhamana wa nini? Udhamana wa wokovu. That is our today's message. Udhamana wa wokovu. Juzi nilikuwa ninaangalia the meaning of value, the word value. Na nilikuwa ninaona ni worthiness. Alafu tena nilikuwa ninaona ni importance, about the importance. Alafu tena nilikuwa ninaona ni usefulness. Na nilikuwa ninaangalia mpaka na Kiswahili ninaona worthiness is udhamana. Alafu tena ni importance ni umuhimu. Usefulness nikatafuta Kiswahili kizuri nikaona ni manufaa. Wacha tu tuite manufaa. Ningejua wengi wangesema ni utumikaji, lakini wacha niite manufaa. Leo ninataka nihubiri na niwaletee kwa sababu tuko katika wakati wa Easter. Wakati wa Easter. Nilikuwa ninataka ama Mungu amenibariki na ujumbe ambapo ni udhamana wa wokovu. Udhamana wa wokovu. Udhamana, kitu yote ukasikia hii kitu iko na value, iko na udhamana wake, hiyo kitu sio ya kuchezewa. Hiyo sio kitu ya kuchezewa. Na wacheni niwajulishe siku ya leo kanisa ya kwamba uokovu ulio nao uko na udhamana wake. Huo wokovu ambao uko nao uko na udhamana. Sio kitu hivi hivi ambacho uko nacho, ni kitu cha udhamana, ni kitu cha kiko na value. It's a variable thing. Ni kitu kiko na udhamana wake. Na pengine wewe umeishi na wokovu lakini haujuangi ni nini uko naye. Leo hii as we celebrate Easter, as we celebrate the death and the resurrection of Jesus, let allow me to speak about the value of the salvation. Udhamana wa wokovu. Are we together? Amen. Watu wengine pengine huanga wana mistreat hiyo microphone, kuna kitu umechange. Watu wengine huanga wana mistreat salvation. Wanaitumia vibaya kwa kutojua udhamana wake. Bwana asifiwe. Amen. Ndio kana mũngĩnjĩtĩkagĩria rĩmwe ngaria na Gĩkũyũ. Saa zingine mnaniruhusu ninasema na lugha yangu ya Kikuyu. Nasikianga ikiwa more deeper. Alafu tena ninaitafsiri direct. Amen. Nĩ wega kũmenya thogora wa ũhonokio ũcio wĩnaguo. Nĩ wega kũmenya thogora. Amen. Sijui ni kwa nini hamunionagi sana sana na hii suit during the weekdays. Because I know the value. Sio kitu ya kutumika tumika hivi hivi. Saa zingine naifichanga mahali kwa sababu inafaa kutumika kwa wakati muda fulani. Kwa sababu nikaitumia tumia sana sana, the cost is somehow high. Si ndio? Kitu yenye iko ni ya bei inatunzwa, eh? Si ndio? Na inawekwa vizuri. So understand the value of the salvation that you have. Bwana asifiwe. Yes, understand. Ili uweze kuitumia vizuri. Why salvation is valuable. Ni kwa nini wokovu ni wa udhamana? Uko na udhamana wake. Ni kwa nini wokovu uko na udhamana wake? Sijui usawahi jiuliza hiyo swali jameni. Usawahi jiuliza. Leo ningetaka nikuambie ni kwa nini wokovu is a valuable thing.
Ni kitu ya udhamana. Ni kitu cha udhamana. Ninatumia Kiswahili hiyo mzuri? Amen. Amen. Sijui kama usawa jiuliza ni kwa nini wokovu ni kitu cha udhamana. It's a valuable thing. But praise God. One thing is because it costed Jesus life. Ilimgharimu Yesu uhai wake. Ilimgharimu Yesu uhai wake. Wokovu ulio nao ni wa udhamana, ni kwa sababu uligharimu Yesu uhai wake. Are we together? So far are we together? Si tuko pahali sasa tumeenda. So hicho kitu ambacho uko nacho na unasemanga niĩ ndĩ mũhonoku. Niĩ ndĩ mũhonoku. Na hata wengine wanasemanga na kuhonoka ti kũrita nĩ ndĩũigaga thĩ. Let me tell you, what you have sio kitu ya kuchezea. Sio kitu ya kuchezea. Na ni vizuri nikuambie wokovu ulio nao siku ya leo ni wokovu ambao haugeupata na fedha, haugenunua na fedha. Haugenunua na fedha. Haugenunua na gold. Gold ni nini na Kiswahili? Dhahabu. Dhahabu hazingenunua wokovu ulio nao. Hazingenunua. Sasa niambie, kitu yenye haigenunuliwa na fedha, pesa, wacha siku hizi nisiite pesa. Kitu yenye haigenunuliwa na pesa, kitu yenye haigenunuliwa na dhahabu, hiyo ni kitu ya kuchezea jameni? Si hiyo ni kitu cha muhimu? So understand ya kwamba the reason why Jesus came from on high, akatoka mbinguni, akakufa, akafa msalabani, ni kwa sababu wokovu ambao tulio nao siku ya leo haugepatikana kwa pesa, haugepatikana kwa fedha, haugepatikana hata kwa dhahabu, ungepatikana kupitia kifo cha mwanaye Yesu Kristo. Bwana asifiwe. So that is why the salvation is more valuable. Actually, sijui kama kuna kitu kingine tunaweza tukalinganisha na wokovu, kwa sababu mavazi ulio nayo ulinunua na fedha, kiatu, kila kitu uko nacho umenunua na fedha, ila tu wokovu imemgharimu mwana wa Mungu uhai. Is that not a valuable thing? Bwana asifiwe. So don't joke around with your salvation. It's a valuable thing. Ni kitu cha udhamana. Understand that one. Ni kitu cha udhamana. In the First John, nitawasomea mafasi kama matano na nitasoma haraka haraka kama ninapita. First John verse 1, 18 to 19. First Peter, I'm very sorry. First Peter 1, 18 to 19. 18 to 19. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wasemanzi wetu. First Peter chapter 1 verse 18 to 19. Wacheni niwasomee ama tuisome sisi wote. Pengine tunaweza wekewa na another version. Tuwekee tu na NIV. NIV. Tusome sisi wote. For you know that it was not with a perishable thing such as silver or gold that you were redeemed from the empty way of life, handed down to you from your ancestor. Verse 19. But with precious blood of Jesus, of Christ, a lamb without blemish or defect. Hiyo ndio ilituletea wokovu. Nyinyi mnajua ya kwamba hatukukombolewa na mambo ya kuisha. Pesa ni mambo ya kuisha. Gold ni mambo ya kuisha. Silver ni mambo ya kuisha. Sisi wokovu wetu haukuletwa na perishable things. Wokovu wetu haukuletwa with such things. Sisi tulikombolewa na damu ya mwanakondoo. Praise the Lord. Na Biblia imeita the precious blood of Christ. Tulikombolewa na damu ya dhamana ya ambaye ni ya Yesu Kristo. Damu without blemish. Without blemish. Yesu hakuwa na lawama, watu wa Mungu. Know that. Yesu hakukufa kwa sababu alikuwa na lawama. Hakuwa na any blemish.
The sababu iliyomfanya Yesu afe msalabani ni kwa sababu ya kujitolea, ni kwa sababu ya upendo, ni kwa sababu ya kukupenda. Amen. By the way, Biblia inasema ya kwamba alikuwa mwanakondoo without blemish, lakini akasema wacha niende nikufie yule ambaye ako na lawama. You can see mtu ambaye hana lawama akikufia mtu mwenye ako na lawama. Now through his blood we are redeemed. Kupitia damu ya Yesu tumekombolewa. Tumekombolewa. We are redeemed. Tumekombolewa. Don't joke with that salvation. Hiyo sio kitu ya kwenda kama unapakapaka matope. Kama kuna kitu unafaa kuweka vizuri ni wokovu ulio nao, kwa sababu it's such a valuable thing. Iwezi ikapatikana mahali kwingine kokote, iwezi ikanunuliwa na fedha jameni. Praise God. Hallelujah. Praise Jesus. Another thing, understand what happened ili Yesu amwage damu. What happened? Ni nini iliyofanyika ili Yesu amwage damu atukomboe? Si mnakumbuka vile kulifanyika jameni? Si mnakumbuka juzi ama tangu hii festival ianze, nimekuwa nikipitia videos mingi sana kuhusiana na kufa kwa Yesu. Hata mimi nikasema wacha sasa niingie kwa kitabu mimi mwenyewe nijisomee. Na nikaona vile ilianza. Nikaona jinsi the Roman soldiers, askari wa Rome walivyomwendea Yesu wakiwa wameongozwa na Judas. Na Judas amewaambia vizuri ya kwamba mtu mwenye nitakaye busu, mpatia busu, inaitwa hivyo, kitu busu, kitu kama hiyo. Mtu mwenye nitakayepatia kiss, mjue ni nani? Ni huyo. Na hypocrisy of another level. Yaani mtu tu anaongoza askari kwenda kumshika na kumuarrest Yesu. Na anamuuza tu Yesu pesa 8. Na wale watu wanamuendea Yesu na Yesu anawaambia kile kimewalete fanyeni haraka. Yaani Yesu alikuwa such a courageous savior. Muokovu mwenye ujasiri. Fanyeni haraka, nataka kukomboa ulimwengu. Amen. Walipompelekea yule the high priest, walipompelekea yule high priest, akamuonea madhambi mingi sana. Na akaona ya kwamba ninataka huyu atakufa. Na hata wananchi wakasema akufe. Pharisees wakasema akufe. Wazee wa mji wakasema akufe. Basi yule Kaifa akasema ya kwamba wacha tumpeleke kwa the governor, governor mwenyewe. Bwana asifiwe. Na alipompeleka pale yule governor akamtafutia dhihaka. Akamtafutia dhihaka. Yaani alikuwa tu anatafuta kitu ya kumuaccuse with, kitu ya tu ya kumfanya tu amuonee dhihaka. Na hata alikiri na akasema ya kwamba mimi sijaona dhihaka kwa huyu mtu. Sijaona dhambi, sijaona kitendo cha kumfanya auawe. Sijaona. That one was to confirm that Jesus was without blemish. Was without blemish. Na hata mnamuona akichukua kabeshen, akinawa mikono na anasema ya kwamba mimi nimeoga damu yake. Mimi sitaulizwa damu yake. Nao wananchi wanasema ya kwamba sisi tuachie yeye tumuue, tutaulizwa damu yetu. Sisi na uzao wetu. Sisi na uzao wetu. Na basi anasema before mumchukue, tandikeni yeye viboko kadhaa, alafu tena mumchukue mikononi, kwa sababu hiyo ilikuwa ni sheria ya wakati huo. Yesu akatundikwa mijeredi. Watu wanasemanga ya kwamba ilikuwa sio watu, ni Biblia inasemanga ya kwamba ilikuanga viboko 40 minus 1. That is what is recorded. 40 minus 1. You can understand that is 39. Praise God. Now you can see the journey. The journey of redemption started there. Wakama safari Ya ukombozi ilianza hapo. After Jesus alipopatianwa kwa wananchi, after Jesus alipopatianwa kwa Pharisees, ilikuwa, it was not a sweet journey. It was not a sweet journey. Understand that one. Ninamuona Yesu akivalishwa kofia ya nini? Ya miiba. Yaani hata sijui hiyo sheria ilikuwa imetoka wapi. Lakini ninaelewa ilikuwa katika sheria ya Kirumi. Watu in the Roman government or Romans rules, sheria za Kirumi kama hiyo tu ya watu wa Roma. Wanamfarisha tu. Walipomfarisha, sasa angalia hii picha. Wanamfarisha hiyo kofia. Na unajua those thorns zilikuwa mbaya sana kwa sababu walimixwa ya kwamba zimehuku kwa nyama vizuri. Zimehuku kwa nyama vizuri. Alafu tena wakafanya abebe msalaba. Na sasa badala wa muruhusu abebe ule msalaba in a smooth way, in a peaceful way. Alibeba ule msalaba akiwa tu anacharazwa mijeredi. Akiwa anacharazwa mijeredi. Kwanza kuna mtu mwingine katika video alikuwa ameiact vizuri sana. Ya kwamba katika ile safari ya kuelekea Golgotha, Yesu alikuwa at a time anaangushwa na ile mijereji. Alikuwa anaangushwa, anatandikwa mpaka anaanguka. Jameni, alikuwa anaanguka. Amen. Even one of the gospel imeandika hivi, kuna mahali Yesu alifika, wale maaskari wakaona huyu Yesu amechoka. Wakakutana na mtu ambaye anaitwa Simeon from kule Kurene. Wakakutana na yeye, wakamforce amsaidie Yesu kubeba msalaba. Alipojaribu kubeba ule msalaba ikazidikana. Kwa sababu hakuna hata mwingine, hakuna hata mmoja angeweza kubeba ule msalaba wa Yesu isipokuwa Yesu mwenyewe. Amen. Praise God. Mtu mmoja alijaribu kufanya utafiti ni kwa nini msalaba wa Yesu ulikuwa mzito sana. Akasema ya kwamba the reason why the cross of Jesus was very heavy is because of our sin. Is because of our sin. The reason why alikuwa anaanguka kwa sababu ya uzito wa msalaba ni kwa sababu dhambi zetu zilikuwa zinafanya msalaba uwe mzito sana. Uwe mzito sana. Sasa hebu angalia hii picha ya kwamba Yesu sasa amefika Golgotha, pale kwa kamlima juu, mahali ambapo kunapelekangwa criminals wanaotenda dhambi, wauaji, wakora, na kuna na wakora wengine pale. Na kunasemekana ya kwamba lazima atasulubiwa akiwa katikati ya those two criminals. Now the incident was not very sweet. Kwa sababu Yesu alipotandikwa ama pigiliwa hiyo misumari na sasa akawekwa pale juu, kuna mambo ilifanyika, mambo kadhaa mahali pale. Moja yake iliyofanyika mahali pale ni ya kwamba Yesu kuna kitu ya kwanza iliyofanyika ni ya kwamba ule one criminal akamwambia Yesu, utakapofika paradise usinisahau mimi. Naye mwingine akaongea matusi. Lakini Yesu mwenye aliyemulilia na akamwambia utakapofika kule paradise unisahau, Yesu alimwambia leo hii tutakuwa nawe kule. Amen. Praise God. Jambo lingine lililofanyika ni ya kwamba Yesu alisema ya kwamba now I'm thirsty, naomba munipe kinywaji ninywe. Instead ya kumpatia maji in a peaceful way, walimpatia kitu inaitwa dhiki. Dhiki ni kitu chungu zaidi ya acid. Something that is more bitter than acid. Wakampatia, na unaelewa ya kwamba yule Yesu ako pale na amechoka na mwili wote ni vidoda. Mwili wote ni vidoda. Na kuna mmoja alikuwa anajaribu kuweka hii kitu, badala ampatie direct ile dhiki. Badala ampatie direct, aliipitishia kwa vidoda.
Alafu tena akampatia kwa mdomo. So you can understand by the time Yesu apatiwe kwa mdomo, ile vidonda ikiguzwa na kitu more bitter than acid, vile alikuwa anahisi. Are you understanding how valuable is your salvation? Are you understanding? Praise God. Alipopatiwa akasema maneno mazuri sana. Alisema ya kwamba Father, forgive them, for they don't know what they are doing. Alafu tena ya mwisho akasema, take my spirit, unto you I give my spirit. Na hapo hapo Biblia inasema aje? Hapo hapo kukawa na earthquake, strong earthquake. Strong earthquake. Dunia yote kukawa na earthquake. Pale kukawa kuko na askari mmoja anaitwa the centurion soldier. Centurions means the soldier who guards of 100 soldiers. Kukawa kuna mmoja na alikuwa ameshika mkuki. Akasema ya kwamba before nidunge huyu mtu, it is good first of all I confirm that truly he was the Son of God. Truly he was the Son of God. Amen. Amen. One of the soldiers, ama kati ya wasikari waliomtandika mijeledi mingi, alikuwa wa kwanza kuconfirm this was the Son of God. Na from there Biblia inasema ya kwamba kukawa na a strong earthquake na kukawa na kitambaa ya hekalu ikapasuka. Now we are able to go freely to the Holy of Holies bila kupelekwa. Amen. So the reason why nimepatiana that story, ninataka niwalete the how valuable is your life, is your salvation. How valuable is your salvation? Understand the encounters on the process of redemption. Yesu alipigwa mijeledi. Na unajua nilikuwa ninaambia mke wangu, ule mjeledi haukuwa tu mjeledi. Ni kitu ilikuwa inapiga, ikipiga moja hivi inatoka na nyama. The reason why Jesus did that is because alitaka through those stripes we get healing. Through the stripes of Jesus, ama kupitia mijeledi ya Yesu, we are healed. The reason why Jesus sent his blood is because alikuwa anaitisha what we call the forgiveness of sin. Praise God. Hallelujah. Your salvation costed the life of Jesus Christ. In the book of Isaiah 53 verse 5, it says, ninaposoma tu mnikubali ninakiri kwa haraka. Inasema, but he was pierced for our transgression. He was crushed for our iniquity. The punishment that brought us peace was on him, and by his wound we are healed. We are healed. Tuisome, imewekwa pale. Inasema, but he was pierced for our transgression. He was crushed for our iniquity. He was the punishment that he brought, the punishment that brought us peace was on him. And by his wound. Tusome sisi wote, by his wound. Bwana asifiwe. Yaani wewe kupona kwako Yesu amelipia gharama. Na ndiposa ninatangaza leo nikiwa nimesimama katika madhabahu haya. Kama kuna mmoja ambaye anapitia katika maradhi, understand this one. By Jesus, through the stripes of Jesus, you are healed. So I arrest every sickness, every infirmity. I arrest it right now. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Yaani wokovu wetu ulimgharimu Yesu kudungwa. Kudungwa.
Wokovu ambao uko naye imemgharimu Yesu kumwaga damu. Don't take it for granted. Don't take it for granted. John chapter 15 verse 13. It says, greater love has no one than this, to lay down one's life for one's friend. Tuisome sisi wote pale kama imewekwa. I mean John 15 verse 13. John 15 verse 13. Verse 13. Tusome sisi wote pale. Tusome kama tuko na sauti kubwa. Great love has no one than this. Hivyo ni kusema nini? Hakuna upendo mkubwa zaidi ya gani? Zaidi ya hii. Gani sasa? Unajua watu, sikizeni hii. Unajua watu wako katika ile hali ya kusema ya kwamba mtu hunipenda, yule mtu ananipenda, yule mtu ananipenda. And we know how to describe vile jinsi mtu anavyopenda mtu. Kama mumama, kama msichana akipendwa na kijana, anasemanga ya kwamba ananileteanga nini? Gifts. Ati ananileteanga yogurt. Ananileteanga what we call chocolate. Lakini Biblia inasema aje? Hakuna upendo mkubwa kuliko gani? Kuliko hii. Sasa tuisome, ni kuliko gani? To lay down one's life for one's friend. Yaani wewe unapendwa, hiyo ni kweli. Lakini huyo amekupenda hawezi akakukufia. Hawezi. Hata mimi a time na niko na watoto wenye ninapenda zaidi. A time nina feel ninaweza kufia hao watoto wangu jameni. Am I able? Ninaona upendo wangu kwa jamii yangu haijapita hii. Haijapita hii. Juzi nimeona, sio juzi, miaka yenye imepita, nimeona mzee amepeleka vijana wake watatu kuenda kuona shamba lao kule Sagana. Na may the Lord forbid this, isikawahi fanyika tena. Yaani si unajua kufuka ng'ambo ile ingine watu wanapitanga na ile boat. Na sijui ni nini ilifanya wale watu wakafuka, lakini mto ulikuwa umejaa sana. Ni kitu yenye imefanyikia jamii iko hapa Murang'a. Na walipokuwa wanapita, kijana mmoja akaona boat imeyubayuba sana. So akaenda upande wa baba yake bila kujua ya kwamba the weight itaenda upande huo. Naye sasa the storms zikatake advantage. Walipokaa upande mmoja, storm ikapiga boat ikawagusanisha na huko. Na now you understand vile Sagana huanga inajaa. Sasa walipoanguka ni nini ilifanyika? Na vijana, mzee, hakuna mtu anajua kuogelea. Ndiposa ninasemanga edeni, mkitoka wacheni kuokoka ile wokovu mnaambiangu. A time, tafuta time unaenda swimming kama your pastor. Si ndio? Yes, sio ujinga kuishi maisha ingine. Walipoanguka kunasemekananga ya kwamba mzee alijaribu kuokoa vijana wake, hata yeye akajikuta ninaokoa nani na hata mimi ni kuisha ninaisha. Understand? Wote waliisha. Wote waliisha. So ninataka niwalete hii ya kwamba hakuna upendo mkubwa kushinda hii, ya kwamba mmoja ametoa maisha yake kwa ajili ya rafiki. So wewe Biblia inakurefer as a friend, as a friend to Jesus. So Yesu ametoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Sasa wewe una shida ukisema niko na marafiki wengi, lakini hakuna kati ya hao marafiki, hakuna hata mmoja apitae urafiki wako na Kristo. Mwenye aliyetoa uhai wake, akafa, akadungwa, akapigwa mijeledi, akasulubiwa, akaenda kaburini kwa ajili yako. There is no great love than this. To lay down for one's life, to lay down one's life for one's friend. No! Understand that one. Oh my. In the book of Romans 5 verse 8, it says, But God demonstrated his love, his own love for us in this: while we were still sinners, Christ died for us. Tusome pale. But God demonstrated his, tusome sisi wote, for us in this, where we were still sinners. Marisa for me, Christ died for us. Ambia mwenzako wokovu wako ili ulimgharimu Yesu uhai. Ebu understand this. I wish you can understand this one. I wish. I pray that the Holy Spirit may help you to understand this. While we were still sinner, hiyo ni Kiingereza yenye inasema wakati tulipokuwa wenye dhambi. Understand ama elewa ya kwamba wakati huo ni wakati ambapo hatungependeka. Wakati huo ndio tulikuwa tunatoa harufu mbaya kwa Mungu. Wakati huo ndio tulikuwa tunaitwa wapotofu, wana wapotofu. The prodigal sons, waliomtoroka baba yao. Now, while we were still sinners, Christ died for us. Yesu akatukufia. Wewe katika ufalme wa Mungu hujapatikana hivi hivi. Wewe kuwa umeketia hicho kiti ambacho umeketia, it has costed Jesus his life. Understand that one. Wewe kusema ya kwamba I'm in Christ, it costed Jesus his life. While we were still sinners, wakati ambapo tulikuwa wenye dhambi, Yesu akatukufia. How valuable is our salvation? Ni vizuri uelewe ya kwamba Mungu alikuwa na uwezo kama ni kutununua. Mungu alikuwa na uwezo wa Yesu akiteremuka ateremuke na mapesa, si ndio? Si Yesu angekuja na mapesa na matrucks, lakini Yesu hakukuja na mapesa na matrucks. Yesu alikuja kama amebeba uhai wake ili upate uzima. Praise God. Is not valuable? Amen. Si hiyo ni kitu very valuable? Ni kitu ya kuchezewa jameni. Hebu uliza mwenzako, wewe umeonaje hiyo story? Wokovu ni kitu ya kuchezea? Amekuambia hapana, basi mpatie Mungu makofi mazuri in Jesus mighty name. The benefit of salvation. Kwa sababu tumepatiwa kitu valuable, kitu ya udhamana. Faida zake ni gani? The benefit of salvation. One, through salvation we received the forgiveness of sin. We received the forgiveness of sin. Kupitia wokovu tumesamehewa dhambi zetu. Tumesamehewa dhambi zetu. Amen. Tumesamehewa dhambi zetu. 1 John 1:9. If we confess our sin, he is faithful and just, and he will forgive us our sin and purify us from all unrighteousness. Salvation brings forgiveness of sin. Bwana asifiwe. Understand, that's one benefit. Salvation brings or provides forgiveness of sin. Another benefit is eternal life. Is eternal life. Salvation brings eternal life. Amen. According to the book of Romans chapter 6 verse 25. For the wages of sin is death. Kama tungeishi na dhambi tungekufa. And understand hii kukufa sio kukufa tu kutoka kwa mwili, ni kukufa milele. To forever being separated with your God. That is the second death. So, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus. Wokovu ulikuja kutuondolea kifo cha milele. The reason why unasema ya kwamba mimi nimeokoka, unamaanisha ya kwamba mimi kifo cha milele sitawahi kutana naye. That is another benefit of salvation. Na unajua watu huanga hawaelewi what is eternal death. Eternal death is to be forever separated with your God. Another definition of eternal death ni kuishi maisha ya kuteseka milele. Si Biblia inasemanga ya kwamba kule kutakuwa na watu wakisaga meno? Si Biblia inasema ya kwamba kutakuwa na kilio bila kipimo? That is eternal death. So the benefit of salvation is that you are separated with eternal death. Is that not good? Bwana asifiwe. Si hiyo ni ya muhimu? Another benefit is that, nikusomee hiyo Romans part B inasema ya kwamba but the gift of God is eternal life in Christ Jesus. Watu ambao wanasemanga ya kwamba hakuna uzima wa milele, uzima wa milele uko ndani ya Yesu. Na the reason why you are born again is because Jesus brought eternal life in your life. Whoever is born again, whoever that is in Christ has this, has eternal life. Is that not a benefit? Mwathani arogocwo. Ke njuge na Gikuyu, mundu wothe wi thiini wa Kristo ena muoyo wa tene na tene. So Jesu atureheire muoyo. That is another benefit. Understand that one. Are we getting blessed? Amen. Amen. Another benefit of salvation is that now we are the children of God. Sasa tumeitwa wana wa Mungu kupitia wokovu. Now tunaitwa wana wa Mungu. In the book of John 1:12. John 1:12. Yet to all who did receive him, yet to all who did receive him, he gave the right to become the children of God. Salvation has made us the children of God. We are the children of God. Angalia mwenzako mwambie usinione hivyo. Amen. Mwambie tu, huenda pengine ujue wazazi wangu. Mwambie tu with a meaningful heart, with a meaningful heart. Mwambie huenda pengine ujue wazazi wangu. Mwambie na hata huenda pengine wazazi wangu hawajulikani, lakini mimi ni mwana wa Mungu. Ijulikane hivyo kwako. In Jesus' mighty name. Now you have become the child of God. Wewe mwana wa Ngai. Kugera ũhonokio ũrĩa watũmire Jesu aitwo thakame, kugera ũhonokio ũrĩa watũmire Jesu ahũrwo mĩtunda, kugera ũhonokio ũrĩa watũmire Jesu ekĩrwo ngũbia, nĩ ũrĩkĩtie gũtuĩka mwana wa Ngai. Now you are the child of God. Kupitia Yesu, nirudie hiyo, kupitia Yesu aliyopigwa mijeredi, kupitia Yesu aliyovalishwa kofia ya miiba, kupitia Yesu aliyosulubiwa, kupitia Yesu aliyotema mate, kupitia Yesu aliyoteswa na kapitia katika mateso makubwa. Now you have become a child of God in the name of Jesus Christ. Are you getting blessed? Hey! In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Saa zingine hata ukitembea tembea kama mwana wa Mungu. Amen. Usijidharau, usijidharau. Hata kama kwenu hakujulikani, usijidharau. Understand this. This is a good one to you. Ya kwamba now you are the child of God. Mtoto wa mfalme, mtoto wa Mungu umefanyika kupitia kifo cha Yesu. Oh God, we thank you Jesus. We thank you Jesus. We thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Kwa sababu hii sitahubiri Sunday. Simu niruhusu nitaje majina mawili tu nimalize. Si ndio? How to handle a variable thing. How to handle a variable thing. Sasa mtu mwenye haandiki hii itakuwaje? Mtu mwenye ninampatia ruhusa ya kutoandika ni mmoja tu katika hii nyumba. So siku hiyo ingine uandike how to handle a variable thing. Maybe Betty, kwa sababu unakuanga rafiki yangu sana. Hebu nikuulize swali. Wakati uko na kitu cha dhamana, first thing unafanyanga ni nini? Kutunza. Ambia mwenzako kutunza. Amen. Kutunza. Lakini kwa sababu hiyo iko, wacha tu nianze pale, nianze vizuri.
How to handle, by the way, ndio ya kwanza. First of all, wacha tuanze vizuri. Tuanze how to handle the valuable thing is first of all understand its value. Understand its value. Si hiyo ni sawa? Bwana asifiwe. Understand its value. Elewa udhamana wa hiyo kitu. Ili uweze kutunza kitu, lazima kwanza uanze na kuunderstand its value. The reason why watu wengine huanga hawatunzi ni kwa sababu hawaelewi udhamana wa wokovu. The reason why you don't even take care of that salvation is because you don't understand its value. It's because you don't understand its value. But siku ya leo, do you think leo nitatumia haka kasuti kangu hata kama hamuniambii niko smart? Do you? Thank you, thank you, thank you. Ni wazee wameniambia niko smart. Thank you wazee. God bless you. Wachana na wao. Niko smart. Niko smart. Do you think hii suti ninaweza enda naye koroga? Do you think ninaweza enda naye koroga? Do you think ninaweza paka rangi na hii suit? Ni kwa nini? Because I understand what? It value. Lakini nikienda niweke apron pale, si ninaweza paka naye rangi vizuri? Eh? Kwa sababu ya vaa. Although siku hizi ninaona watu wanavaa apron wakienda mpaka function. Unawachilia pande moja, pande mwingine unaenda kama mayoyo, unaenda kama mayoyo. Hata mimi mnitafutie kamoja tu. Sijazeeka sana ati vile mnafikirianga. Ambia mwenzako, first of all understand the value of your salvation. Bwana asifiwe. Ili uweze kutunza wokovu, understand its value. Understand its value. Praise God. In the book of Acts chapter 4 verse 12 inasema hivi. Wacha tu niseme haraka kama atatukuta kama tunaenda. Salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven given to mankind by which we must be saved. Wokovu yeye uko naye sio kitu inaweza patikana mahali popote pale. Sio kitu unaweza sema hata nikitupa the next soap nitaipata. Sio kitu unasema ya kwamba hata nikitupa my father in law has it in abundance, atanigawia. Wokovu ni kitu inapatikana mahali moja. Mahali moja. Ingelikuwa ni duka, ni duka moja ambaye ni Yesu. So understand the value of that salvation. Kama ni kitu yenye ni kiatu, ni kusema ya kwamba duka ile ingine ni, hebu wacha tuangalie kwa duka ingine. Lakini wokovu, it's through Jesus and by Jesus we have salvation. Praise God. So understand the value of that salvation ili uweze kutunza. Mkikosana na Yesu utatoa wapi ingine? Amen. Another thing, understand we are speaking about how to handle variable thing. How to handle variable things. Another thing, take care of it. After understanding the value of that thing, take care of it. Ĩro ũcio mũriganĩtie, menyagĩrĩra ũhonokio. Watu ambao sio wa Kikuyu, sema tu, sema zile nimesema tu, wewe wacha nikufunze Kikuyu. Ambia mwenzako menyagĩrĩra ũhonokio. Ni kindu gĩa bata. Niseme na Kiswahili. Tunza wokovu ni kitu cha dhamana. Mwambie tu tunza wokovu ni kitu cha dhamana. Unajua nyinyi, unajua wokovu wako na mchezo mchezo. Wako na mchezo na wokovu. Ati wewe hakuna wimbo hauibangi. Na hata saa zingine unaondoanga viti kwako ili udance. Na saa hiyo neighbors wanasema igwe muhonoki, sikieni mwokovu mwenye ananaga na dimi ikifika ni wakati wa dimi. Chunga, tunza wokovu. Tunza wokovu. Amen. Yaani unasikianga mwingine akisema ya kwamba Bwana asifiwe. Si hata kuna mwingine alisema ya kwamba wakati sijaenda kesha na kuanga wimbo. Na kuanga wimbo. Wakati sijaenda kesha na kuanga wimbo. Marefe, huko mametaga marefe. Marefe ni dance, ile dance ya disco. Hey, watu wa roho nokio kwa mundu. Where are you taking that salvation? Do you know the value of that salvation that you are joking around with? Ni uramenya niki kiu? Understand the value of that salvation. Whoever knows the value of that salvation, ndatamũkaga ciugo o ũguo. If you know the value of that salvation, ona rũrĩmĩ rwaku nĩ inaitagwo ku restrict. You restrict your tongue. You cannot even utter the word anyhow. Anyhow, you know how to restrict that tongue. Unajua kuna bishop mwingine, na huyo bishop mimi sijui kama ameokoka vizuri. Kuitana ng'ombe tu ni kama kusema na ndimi. Ni kama kuongea tu na ndimi. Na kuna mwingine naye ako hapo Nairobi, sitamtaja jina. Lakini huyo Mungu hatamwacha aende. And I'm telling you, and I'm speaking this nikiwa kwa madhabahu. Kuna mhubiri ako kwa hii Nairobi. Na not a prophecy, but watch. Mtazame muone. Huyo mtu kuitana ng'ombe kwa kanisa na kupiga watu makofi kwa kanisa, joking, taking the grace of God for granted. Yani niwaulize swali, mkitoka na huko nje kule mumepigwa na setani, na mimi munikute nimelala nikiwapangia kuwapiga makofi, mtatorokea wapi kwingine? Mtatorokea wapi kwingine jameni? Let me tell you, and I'm not joking in this. Hure mhubiri atakutana na mkono wa Mungu. Praise God. Don't take salvation for granted. Usijeze. Don't joke. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, know how to take care of your salvation. Praise God. Si tungeimaliza vizuri, umwambie hivi, know how to take care of your salvation is a valuable thing. Praise God. Yaani unajua hata kuna wengine wanaletaga mchezo mchezo, wanaokokanga wakati kuna waokovu. Wakati ambapo kuna waokovu wa aina yako ndivyo naokokanga. Hebu acha hiyo. Muokovu mwenye anajua the value of the salvation he has or she has. Huyo ni mtu mwenye huokoka usiku akiwa peke yake. Kwa giza ameokoka. Na kwa mchana akiwa anachimba mashimo, akiwa uko ndani ya shimo ameokoka. Sio hii mchezo mchezo ya kwamba unakaanga kama Nicodemus style. The operations occur during the night. The evil operations occur during the night. During the night ndio kwako kunasikiangwa some polite steps ya kamzee kakikuja kwako kugongagonga. Kugongagonga kwako. Na saa hiyo unasemanga kwa plot kuzimwe nini? Kuzimwe stima. A honorable is coming. Na hatakagi kuona nini? Mwangaza. Let me tell ambia mwenzako, hata wakati hatuyuko na wewe okoka. Nyinyi vijana, wacheni niongee na nyinyi. Kwani mlikuwa mnafikiria nitawaacha? Vijana sema kuokoka ni kuokoa. Unajua mimi sikukuta nyakati zetu tukiambiwa ati mtu kijana mwenye ameokoka ako na ati alikuwa mpoa wangu. Ati alikuwa mpoa wangu. Alafu tena tukakosana, nikamtupa. Na that mpoa hakuna kitu haikuwa inaendelea kwa huo mpoa, na umeokoka. Wenye walikuwa kwa Bible study tumesikia Yusuf, huyu Joseph alikuwa amemposa Mary na hakuwa ameonana na yeye kimwili. Ndivyo tumesoma. Na hiyo ndio inaitangwa holy matrimony, holy marriage. Kama wewe ni kijana na uko na mpoa na anakujaga kwako kukufuria, na akisaa kufuria Let me tell you, understand the value of your salvation. Ndani ya wokovu, na kijana mwenye ameokoka hanaga mpoa mwenye anakaa kama bibi. Kama ni bibi, oa, kuja kwa pastor nikupatie bibi, uende naye. Hey! Ama ni namna gani? Na kama uko naye huyo mpoa, hiyo ni dhambi. Uende ulete, ukuje nikuombee another touch. Another to renew new covenant. Umeanguka wewe. Nĩtũraiguithania andũ a Ngai. Are we together, watu wa Mungu? This is the pure gospel. Pure gospel. Understand the value of that salvation. Elewa udhamana wa wokovu ulio nao. Sasa wewe ni mke wa wenyewe na bado uko na mcrush, kuna mtu mnakrashiana. Mnakrashiana? Are you crashianing with someone? Oh my goodness. Yaani kuna mtu mnafugiana jicho. My goodness. Amen. Amen. Unajua hata kuna kijana ambaye akiona kila mrembo akimuona anamwambianga ninakunoki. Nakunoki wewe, nakunoki. Yaani hiyo ni kusema nakutaka, siku hizi today's language, nakunoki. Eh? Let me tell you, people of God, understand the value of that salvation. Mwathani arogocwo. Are you getting something? Yeah. In the book of Philippians chapter 2 verse 12. Philippians chapter 2 verse 12 inasema hivi. Inasema, therefore, my dear friends, as you have always obeyed, not only in my presence, but now much more in my absence, continue to work out your salvation with fear and trembling. Endelea. Biblia inasema ya kwamba kama vile mnavyokuwa mmeishi mkitii, nikiwa na hata kama siko, endeleeni kufanyia wokovu wenu kazi kwa with fear and trembling. Ambia mwenzako, one way ya kutunza is to work for your salvation. Hebu niwaulize swali, na hii nitamaliza naye, pengine nitakuja kuendelea naye another day, kwa sababu God willing akinipatia neema, kuna message nilianza Sunday and I have to go back there kama Roho Mtakatifu atanisaidia. Wacheni niwaambie one principle ya taking care of something is what we call working, kuifanyia kazi. Ambia mwenzako kuifanyia kazi. Na hapa Paulo anasema, hebu tuisome pale ili nimalize na hii. Therefore, my dear friends, tusome, as you have always obeyed, not only in my presence, but now much more in my absence. Continue, hebu tusome hiyo sasa, ongeza volume, ongeza volume. Continue to work out your salvation with fear and trembling. Amen. Working out. Na kwanza pale juu kuna kitu ingine. Endeleeni kutii nikiwa na hata kama si yuko. Ambia mwenzako kuokoka ni kuokoka kama waokovu wengine wako na kama hawa. Kama pastor yuko na kama hayuko. Tiga kwageragia rurimi rĩrĩa mũraria na pastor nginya ngona ta wĩ mũraika. Eh? Wacha kunyoosha ulimi wakati mnaongea na pastor mpaka naona kama ninaongea na malaika. Lakini ukitoka na huko nje is a kasimoro devil. Kasimoro devil. Let me tell you, you have to be saved with pastor, in the presence of pastor and in his absence. Tigai kwiyagiragia rĩrĩa pastor eho. Kuhonoka tu kuhonoka pastor eho na atarĩ ho. Does that mean ya kwamba wakati nilienda Rifu watu walianguka? Si walikuwa wameokoka? Ambia is in his presence and his tuseme aje? Wakati yako na wakati hayuko. Tumeokoka.
Unajua siku ingine nilienda, kuna wakati nilikuwa nihubiri hapa Full Gospel. Hebu niwachane na hiyo. Another point is hii ya mwisho. Continue, tuisome sisi wote. Continue. Uliza mwenzako, wokovu wako uko na magugu? Kwa nini hamuulizani? Gikuyu kiega ni kumuuria atiriri, ũhonokio waku ni ũrĩ na ria, nĩ mũmererere nĩ ria, nĩ ria, ria. You see, one of the effect ya magugu ni ya kwamba inachukuanga all the nutrient katika udongo, inamalizia chakula. Sasa wakati wokovu wako uko na magugu, all the important thing inachukuliango na hiyo magugu. Ndiposa mnaonanga magugu inawachanga kamaidi kakikua kanakuwa kakonde, kwa sababu all the nutrients zimechukuliwa na magugu. Nutrients kwa wokovu zinaweza zikachukuliwa na wokovu, na magugu kama umeruhusu magugu ikue katika wokovu wako. So njia moja ya kujua ya kwamba hii shamba huanga linatunzwa ni ya kwamba unapoenda na kukuta ya kwamba chakula inamea bila magugu. So taking care of your salvation, one thing, ondoa magugu. Ondoa magugu. Unaona hiyo kutushiana, hiyo uko naye na utushianagi sana, ni hiyo tu ng'ombe, nugu wewe na plus fuda. Unaona hiyo sasa? Hiyo ni magugu hiyo. Inakula all the nutrients kwa shamba yako. Inaharibu. Inaharibu. Unaona hako kama mzee mumeanza kuambiana, hey, hiyo hako ni magugu. Unaona hako ka kijana unaendaga kuoshea nguo hako. Kwa wokovu ni nini? Na hakaja kuweka nini? Hajakuweka nini? Ni nini? Ni magugu. Ni magugu. Ambia rafiki yako, work out your salvation with fear and trembling. The reason why we are working out our salvation with fear and trembling is because it's a variable thing. It's a variable. God bless you. God bless you. Tumemaliza ibada saa 7 ikiwa imebakia dakika 15. Is that not a good thing? Tumebakisha only announcement tumalize ibada. So kama Sunday mnaweza, watu wa praise and worship wanaweza ingia kwa madhabahu. Leo tulitupa dakika 10, 12. Kama hatutatupa Sunday, ibada zetu zitakuwa zinaisha mapema. Si hiyo ni sawa? Yes, na mkubali kucooperate. Mkubali tu kucooperate. Andũ a Ngai thĩ mũtũkihiendaine, si tunapendana? God bless you, God bless you.